Ni uasi, si ndio? Kuasi nini maana yake? Kuvunja. Kuasi ni kuvunja matakwa ya sheria. Kuasi ni kuvunja sheria, ni ukweli. Lakini tafsiri ya dhambi ni uasi, limekuwa kama furushi kubwa ndani ya moyo wa mtu. Mtu hajui kama anaasi, kwa sababu imekuwa ni kama msamiati mkubwa. Mungu akasema hivi, dhambi ni kitu chochote anachokitenda binadamu kisichokuwa na faida kwenye ufalme wa Mungu. Dhambi ni kitu chochote anachokitenda mwanadamu kisichokuwa na faida kwenye ufalme wa Mungu. Akasema tena, dhambi ni kitu chochote anachotenda binadamu kisichonipa mimi utukufu. Bwana asifiwe sana. Napenda kuzungumza mara nyingi uhalisia sana. Siku moja Mungu alikuwa ameniambia, amenituma niende kwa mtumishi fulani nikamwambie jambo fulani analolitenda maishani mwake, dhambi fulani anaishi, Mungu haipendi. Nikikwambia utaona ni kitu cha kawaida. Ni kitu cha kawaida. Labda niseme kwa ajili ya faida ya wote. Na Mungu alikuwa anamtazama kwa hasira, amekasirika kila kifanya kile kitendo. Anasema kwamba yeye wakati wanakuwa wanalelewa na mama yake mzazi, mama yake alikuwa anapenda ila anapenda watoto wake. Sasa walikuwa na tabia fulani kwenye familia mama yao, jioni akirudi anacheza na watoto wake, wanachezesha vitumbo. Samahani, niache nichezeshe, sio? Sitafanya kama yeye, lakini nataka upate picha, mtazamo wa Mungu juu ya dhambi, kile tunachodhani chochote Mungu anasema kisichonipa mimi utukufu, mwanadamu anafanya dhambi. Anasema yeye alikuwa anaona mama yake, walikuwa na mama yake wakiwa vijioni vile wanachezesha, alikuwa na watoto wake wanacheza, wanagonga vitumbo, mama anacheza na watoto wake ametoka kazini, wanainua matumbo hivi wanacheza. Wakati wanacheza wanacheza, akakua. Siku alipokuja kuoa, na yeye aliupenda ule mchezo wa mama, na yeye alipokuja kuoa, na yeye akawa anawafanyia watoto wake. Sasa yeye ni mwanaume, anawafanyia watoto wake, kuna namna wanacheza, alafu mwisho wa siku wanagonga matumbo yao. Mungu akasema, mwambie nachukia hiyo dhambi. Mbona kilivyo kitu rahisi. Bwana asifiwe sana. Maana yake haka kamchezo hakakuwa kanampa Mungu tukufu. Vipi step wanazocheza wanakwaya makanisani? Kama haka Mungu akasema sitaki, mwambie sitaki tena kwa hasira, mtu mkali utasema amefanya dhambi ya kuua. Vipi step wanazocheza wanakwaya makanisani? Vipi nyimbo? Kanisa linatakiwa kutafuta upana wake juu ya dhambi. Ibada yoyote ambayo wimbo ukiimbwa ndani ya kanisa kama utukufu hauendi kwa Mungu wa mbinguni, kanisa hilo linafanya dhambi. Wanaoimba wanatenda dhambi mbele ya Mungu. Amen. Amen. Na ndipo mimi niko very selective kwenye nyimbo. Niende haraka kidogo. Kuna nyimbo wasiimbi na sisikilizi kwa sababu Mungu alinizuia. Siimbe wimbo fulani, siimbe wimbo fulani, mtumishi, mwimbaji fulani muache huyu, muache huyu, muache yule, muache yule, muache. Nikasema ndipo Mungu akasisitiza kanisa, na nirudie tena kwa ajili ya wote. Mungu anahimiza kanisa liimbe sana tenzi za rohoni. Amen. Akasisitiza tenzi za rohoni, mapambio mengi waliotunga hujua litunga katika uwepo, kama kutunga chini ya uwepo wa Roho wa Kristo. Pambio hilo halijawahi kupeleka utukufu kwa Mungu. Amen. Amen. Maana yake kanisani hatuimbi kila wimbo kwa sababu ni mzuri. Tunaimba wimbo unaotoka kwenye kiti cha enzi cha Baba. Dhambi ni kitu chochote kisichompa Mungu utukufu. Tusome waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5. Nitafurahi tusoma wawili.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 10 na mstari wa 17.
Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na mstari wa 17, Biblia inasema kila lisilo haki. Biblia inasema kila lisilo haki ni dhambi.
Ehe. Rudia tena.
Kila lisilo haki ni dhambi.
Amesoma kila lisilo haki ni, kila tendo analotenda mwanadamu lisilo la haki ni dhambi. Kwa hiyo tunaona dhambi ni pana kwenye mtazamo wa Mungu. Dhambi ni pana, dhambi amechukua kwa upana wake. Amen. Tutamaliza sehemu ya B baadaye. Sasa ninaomba nitaje mafungu, makundi mbalimbali ya dhambi. Sitaweza kurudi kwenye maandiko kwa sababu ya muda wangu, ili at least napenda tuzungumzie toba, kwa sababu kinachowafanya watu waanguke kuzimu ni dhambi. Walokole wako, wachungaji wako, manabii wako, waombezi wako, wafufua wafu wako, watenda miujiza wako, wanatenda miujiza duniani, kuzimu wanatafuta nini? Dhambi ni kitu cha kuchukulia msingi, kwa sababu ukienda kuzimu umeenda. Yaani ukiona kwa bahati mbaya umeanguka mahali pale, imetoka hiyo. Sasa kwa wale ambao walisikiliza ushuhuda wakati nikizungumza habari ya hukumu ya wachungaji, eneo la mwisho nilisema kwamba wakati tuko katika ule ukumbi wa hukumu, wakati yule aliyekuwa anaonekana kama anamcha Mungu amekataliwa, ukirudi kwenye ushuhuda utapata, ili tuweze kuongea mambo mengi. Wakati amekataliwa, sote tulikuwa ndani ya ule ukumbi, tuliweka mikono kichwani. Wakati tumeweka mikono yetu kichwani, watu walianza kutaja dhambi mbalimbali. Dhambi zilitajwa. Kila mtu alitaja dhambi, hata ile inayogopeka kutamkika kwa macho kwa wanadamu ilitamkwa kama ilivyo. Na mimi nilitamka dhambi yangu nikiwa pale, na nimepambana kuiacha kwa sababu ni Mungu alitaka nijue. Sasa nitaje makundi mbalimbali ya dhambi, halafu tutaendelea. Naomba nizungumze dhambi za mauaji. Ziko dhambi ambazo wanadamu watahukumiwa katika uuaji. Utaambiwa na Mungu, wewe ni muuaji. Kuna uuaji wa aina nyingi. Kuna uuaji kuna kuua, mtu anaua anachoma kisu, huyu ameua. Kuna mtu anapiga risasi, ameua. Kuna mwingine anachawia, analoga, sio? Mchawi analoga, mpaka mtu anazikwa, anaua. Huo wote ni ua. Nitazame tu mimi, hata usipoandika napenda bora ingie moyoni kuliko kaandika kafunikwa afu dara yenyewe usifunue, haitakusaidia. Kwa sababu baada ya kusikia utakuwa uchukue hatua, ni maisha ya milele. Nimetamka nasema nimeanza dhambi za uuaji. Mungu, makundi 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 makundi, dhambi za uuaji. Nimeongea kuna kuua kwa kuchoma kisu, kuna kuua kwa kuloga, kuna kuua kwa namna mbali hivyo, mfano huo wa kuua hivyo. Lakini kuna aina nyingine ya uuaji, kuua kwa njia ya kutoa mimba. Hilo ni dhambi, ziko kwenye kundi la uuaji. Utakuta kwenye kundi watakaohukumiwa wauaji watakuwa na upande wao dhambi za kutoa mimba. Lakini uuaji mwingine, aina nyingine ya uuaji, kuua kwa njia ya family planning, kuua kwa njia ya uzazi wa mpango. Kila Mkristo anayejihusisha na family planning, wewe ni muuaji. Kile kitu unachoingizwa ndani ya tumbo lako kwamba kinazuia, kinapanga uzazi, hakizuii mimba kutungwa kwenye kizazi. Mimba ikishatungwa inafanya mji wa uzazi unakuwa hauna uwezo wa kubeba kilichoingia. Kwa kitu kikiingia ndani kinamomonyoka, kinadondoka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nirudie tena hapa, kwa sababu makanisa yanafundisha watu watumie uzazi wa mpango, waweke vijiti, watumie sijui, viko vitu vingi, ziko njia nyingi. Wengine ni vijiti, wengine wanameza madawa, wengine wanafanya mambo kadha wa kadha, lakini njia zile za uzazi wa mpango sio njia ya Mungu, ni njia ya Ibilisi. Kila Mkristo anayefanya jambo hilo, yeye anaua. Amen.
Nyingine ya mauaji, kuna kuua kwa njia ya masengenyo. Walokole, Bwana asifiwe. Dhambi ya masengenyo iko kwenye kundi la dhambi za mauaji. Unaposengenya mtu unaua nini? Nitolee mfano ili mtu unielewe. Anaitwa mpiga kibodi, let's say anaitwa Meshak, na huyu anaitwa, tufanye anaitwa Israel, tufanye anaitwa na labda Mary, wherever, vyovyote. Halafu mimi nikatoka nikaenda kwa Israeli. Nikifika kwa Israeli na kumwambia, unajua Mary yuko, usimuone anavyoimba vizuri, ana kasauti kazuri, Mungu amembariki tu, usimuone. Yule mama anaimba vizuri, lakini yule mama ana roho mbaya. Yule mama yuko 1 2 3 4 5. Nikishaenda kumwambia Israeli yale maneno, ninachoua, ninachokamatwa na Mungu, mimi ni muuaji. Unaua, wazungu wanasema reputation. Bwana asifiwe. Maanake ule mtazamo aliyokuwa nao Israel juu ya Mary kwamba ni mama mzuri, anampenda Bwana, anaweza kusikiliza ujumbe kutoka kwake akajengeka, hatasikiliza tena. Kesho Mary akija kusimama hapa, una saimasa wewe una roho mbaya, huwezi kuniongoza kuimba, una roho mbaya. Hata akiimba aimbe azame, utakuta watu wanamwangalia hivi, kitu gani kimetokea? Kuna mtu fulani ameua mtazamo wake mbele za watu, na ni dhambi inawapeleka walokole wengi kuzimu. Walokole wanadhani dhambi ni kuua, ni kuzini ndani ya kanisa watafanya, wanadhani ni hizo peke yake, halafu wamejivalisha koti la masengenyo. Bwana asifiwe sana. Dhambi ya masengenyo ni dhambi ya uuaji. Zaburi ya 50. Tunatafuta kwenda mbinguni, pambana na dhambi ya masengenyo. Tumefika Zaburi ya 50. 19 na 20
Zaburi 19
na 21.
Zaburi sura ya 50 kitabu cha mstari wa 19 mpaka 21. Biblia inasema, umekiachia kinywa chako kinene mabaya, na ulimi wako watunga hila. Umekaa na kumsengenya ndugu yako, na mwana wa mama yako umemsingizia. Ndivyo ulivyofanya, nami nikanyamaza. Ukadhani ya kuwa mimi ni kama wewe, walakini nitakukemea, nitayapanga hayo mbele ya macho yako.
Asante. Anasema walakini nitakukemea, nitayapanga masengenyo yako. Baada ya kufa utakuta masengenyo yako yamekutangulia. Si Biblia inasema mtu akifa kuna wengine uovu unamtangulia, mwingine unamfuata na wengine. Kwa hiyo utaukuta. Kanisa lifanye vita na masengenyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Masengenyo ni dhambi ya mauaji. Lakini kuna dhambi nyingine ya mauaji, ni mauaji kwa njia ya ushauri. Ushauri unaopelekea mauti. Kwa mfano, mtu anakuja kuomba ushauri, labda mimi nimeumizwa na mtu fulani, ameniumiza. Baada ya kuniumiza, halafu najaribu kutafuta, narudi kwa Israeli anisaidie, nimweleze nimeumizwa na fulani fulani, ameniumiza hivi na hivi na hivi. Nikifika hapa, maana yake huyu amebeba, nikishafika kwake, ni kama nimemweka kwenye kiti fulani, yeye amebeba uzima wangu na amebeba mauti yangu. Kila atakachosema kutokana na ile habari niliyompelekea ndio itakayoleta uzima wangu au mauti. Sasa fikiri, tunaongea wote, amen. Ukiitika unanifanya nijue kama tuko pamoja. Amen. Sasa nikifika nikamwambia nimeumizwa sana na Mary, amenifanya hivi, na ni kweli Mary amenifanya, Mary amenifika, Mary anakopa hela, akinikopa hela ananiambia atakupa baadaye, alafu baadaye Mary hanipi, alafu kesho tena anakuja anakopa, nisipompa ananitangaza kwa watu mimi ni mchoyo. Sasa si nimeumia moyo. Na ni kweli Mary amefanya kweli, naenda kutafuta msaada kwa mpendwa nione namna atakavyo.
Roho yangu. Anafika anasema kwamba achana na Mary. Achana Mary, na mimi namjua. Amekukopa na wewe. Na nikwambie mtaani kote anajulikana. Kwa hiyo anachofanya, unaona ushauri wake ulivyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo alichofanya ameongeza ubaya ndani ya moyo. Nikitoka pale Mary natamani namuua kwa mawazo, namuua kwa maneno, ninamuona, sikia nikimuona hivi, nikimuona na hama mpaka kanisa sitaki kumuona Mary. Nani aliyechochea? Ushauri. Ushauri unaopelekea mauti. Mtu anataka kutoa ujauzito anakuja, nimepata mimba jamani. Nimetafanyaje? Watoto bado ni wadogo. Ndafanyaje? Mwingine ana miezi 2, ana miezi 3, tena nina ujauzito, nifanye nini? Alafu nasema katoe. Alafu nasema mimi nilimwambia tu, mimi sikumpa, sikufanya, nilimwambia tu hivyo. Au namwambia, simwambii katoe, namwambia hivi, umepata ni vizuri. Tafuta hiki. Siendi direct kumwambia katoe, lakini nyuma yake unapata jina, unasema tafuta hekima, watoto bado ni wadogo. Unaona hiyo lugha ilivyo? Bwana asifiwe. Kuna mtu ananielewa? Mungu angalia huko nyuma, yani kilichokusukuma useme hicho ni nini? Nia iliyobeba huo ujumbe nyuma yako umebeba nia ipi? Ile nia ndio inatendeka dhambi. Ushauri unapelekea mauti. Bwana asifiwe sana. Mbele za Mungu unahukumiwa ni muuaji. Lakini dhambi nyingine ya mauaji ni dhambi ya chuki. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya kanisa. Nizungumze hapa kidogo. Tufungue waraka wa kwanza wa Yohana. Siku moja wakati Mungu ananifundisha habari ya hatari ya chuki ndani ya kanisa, alinifundisha na akanipa kuona. Siku moja niliona, katika maono nilijipata nimesimama kama hapa. Niangalie tu mimi, niangalie mtu akisinzia mwamshe. Nilijipata mimi nimesimama kama mfano hapa, na nilikuwa ninaongea ujumbe fulani kwa kanisa. Wakati nimesimama ninaona ninaongea ujumbe fulani kwa kanisa, nilipoinua macho yangu hivi hivi mbele, nikamwona Kristo ameingia, yuko amejifunua. Nikamwona Kristo amejifunua ndani ya kanisa na amesimama nyuma, na akaanza kutembea, anakuja mbele. Akaanza kutembea, akaanza kutembea, anatoka kule nyuma anakuja huku mbele. Alitembea mpaka akafika akasimama hapa. Alipofika mahali nilipokuwa nimesimama mimi kwenye mimbari, ikabidi mimi niende pembeni ili nimpishe bosi wangu kwenye mimbari. Wakati nimesogea pembeni nimempisha, alichofanya alichukua Biblia yangu. Aliponyanyua Biblia yangu alifungua maandiko matatu toka waraka wa Yohana. Bwana asifiwe sana. Alifungua maandiko matatu yote alisoma kutoka waraka wa Yohana. Maandiko yalikuwa yanahusu upendo, alikuwa yanahusu upendo. Yeye asiyependa hana Mungu ndani yake. Akanazungumzia chuki. Baadaye baada ya kusoma yale maandiko akaniambia hivi, liambie kanisa ninachukia tabia ya chuki, tabia ya choyo, tabia ya ubinafsi. Alitaja na tabia nyingine. Waambie kanisa nachukia tabia hizi. Sasa wakati ameongea yale maneno, baada ya wakati mimi nikadhani amemaliza, baadaye akaniambia nitazame. Kuinua macho nitazame waumini, nikajipata kila mtu ambaye ndani yake ana chuki, ile chuki imetoka imekaa hapa. Watu walianza kuwa wana sura kama mtu muuaji. Watu waligeuka wakawa wana sura ya mtu muuaji. Na watazama, ndio wale waumini nao waonaga siku zote sura zimebadilika. Wakati na watazama, akasema angalia tena, wakati natazama ghafla nikaona kila mtu ambaye sura yake ilibadilika imekuwa kama ya mtu anayeua. Ghafla nikaona kila mtu amekamata kisu mkononi mwake. Vilikuwa ni visu very sharp. Wakati wamekamata kisu, akasema angalia kinachotokea. Kila mtu alitoka, alienda kumchoma kisu anayemchukia. Yaani watu waliinuka pana visu, kila mtu anachoma cha cha cha. Kila mtu alianza kuchoma anayemchukia, akasema ndivyo ninavyowaona wakati mna chuki ndani ya mioyo yenu. Bwana asifiwe. Dhambi ya chuki ni dhambi ya mauaji. Si Biblia imeandika? Jamani, si Biblia imeandika?
Amen.
Chungeni nisaidie hilo andiko.
Tulisome at least moja. Atakayepata haraka, na mimi nafunua hapa. Naomba nisome, asante. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 15. Biblia inasema hivi, kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:15, kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji kwa sababu yoyote. Kwa sababu yoyote. Unamchukia, una haki ya kumchukia, amekukosea ni kweli. Ni mume ametoka nje ya ndoa ni kweli. Ni bibi, ni mkwe, ni shangazi, ni wifi, ni mchawi, ni muni kweli. Lakini hatutakiwi kuchukia. Amen. Amen. Moja njia Mungu alifundisha ili kusudi kujiepusha na chuki, kulinda moyo wangu sikasirike kwa mtu anayenikosea sana. Mtu anayenikosea sana ndiye mimi humuombea sana. Kwa kadri ninavyomuombea, ule chuki inaenda mbali nami. Yaani akinikosea asubuhi namuombea, namuombea mchana, namuombea, namuombea. Kwa kadri ninavyomuombea, moyo wangu unasukuma chuki na punch. Chuki inatoka, chuki inatoka, chuki inatoka. Mwisho wa siku tukikutana nasema hivi, wewe mbona ukasirikaji? Kumbe mimi Mungu alishanisaidia dawa ya kulinda moyo wangu usiingize chuki, kwa sababu tunakosewa sana. Yeye anayekukosea ndiye umuombee sana. Huwezi kumpenda. Maombi yatakusaidia moyo wako kwa ajili ya upendo kwake. Amen. Amen, amen. Ninaomba niende fungu lingine la dhambi. Zilitajwa dhambi nyingi, siwezi kutaja kila dhambi, lakini zilitajwa nyingi. Zilitajwa dhambi, kuna dhambi za ngono. Bwana asifiwe sana. Na dhambi hii ilitajwa pale kwenye ukumbi, tena bila kuficha, wazi. Ziko zinafanywa na watu kabla ya ndoa na nyingine zinafanywa dhambi za uchafu wa kitanda cha ndoa. Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe, kwa sababu washerati na wazinzi Mungu atawahukumia. Kwenye kitanda cha ndoa panaweza kukutikana doa, na muumini akakataliwa, hajatenda uchafu nje, amefanya uchafu ndani ya nyumba yake mwenyewe. Ziko dhambi za uchafu wa kitanda cha ndoa. Sasa niongee kidogo dhambi za ngono. Wako watu wengi wamepitia mazingira haya. Wako watu wamepitia dhambi, wamelala na wanyama, na tunao ndani ya makanisa. Wako watu wengi wamepitia kulala na ndugu. Wengine wamepitia mwanaume kwa mwanaume, mwanamke kwa mwanamke, ni dhambi za ngono. Wengine ni kupitia mlango wa nyuma, eneo la haja kubwa, wakafanya kama ndio sio, hapana. Eneo lingine umepitia hivyo. Hiyo yote ukienda mbele za Mungu haujatubia, utakosa uzima wa milele. Kuna wengine wamefanya dhambi za ngono kupitia mdomo. Kuna wengine wanapitia maumbile mbalimbali ya mwili. Yaani niseme hivi, wanandoa, kile maumbile Mungu aliyoyaweka yatumike yale tu na kwa namna anayoitaka. Ukifanya vinginevyo, kwenye ukumbi wa hukumu uchafu wa ngono utakusukuma nje. Amen. Tunaweza kuangalia maandiko haya, utasoma mwenyewe. Mambo ya Walawi 18:7. Mambo ya Walawi 18:12 mpaka 15. Mambo ya Walawi 18:22. Utakuta maneno yanakataza kulala na mnyama, kulala na ndugu, kulala na mwanamke na mwanamke, ama mwanaume na mwanaume, ama kufa, ama kushiriki wakati mtu yuko wanawake yuko kwenye, natafuta lugha tupunguze makali kidogo. Wakati wanawake wako katika kutengwa kwao, Biblia imetumia lugha nzuri. Amen. Amen. Unafanya dhambi na unahitaji kutubu. Tazungumza toba baadaye, unatubuje? Amen. Amen. Amen.
Ama mtu kulala na mzazi wake, unaweza hukupenda lakini ulitendewa hayo. Mungu anasema usifunue utupu wake. Au kulala na mke, mtu mwingine anaoa, mtu analala na mke wa kaka yake. Bwana asifiwe. Kaka ameoa, halafu ana kwenye familia hiyo hiyo anaibia. Nimeeleweka? Au binti anatembea na shemeji yake, mume wa dada yake, unafunua utupu wa dada yako. Amen. Bwana asifiwe sana. Lakini dhambi nyingine za ndoa, kuna dhambi ya uzinzi ya tamaa. Biblia inasema nini? Usitamani mke wa jirani. Na dhambi mbaya zaidi, tamani dhambi ambayo iko tu moyoni. Aliyetamani ndo anayejijua kama nimetenda dhambi. Wanaume wanatamani na wanawake wanatamani waume wa jirani, au kama sio toa waume akipita akikaa hivi akili yake tu inawaza. Yaani kila kikaa anawaza mambo ya ngono. Kila kikaa ni mawazo tu yanamsumbua. Hapana, sio sawa. Hujatakaswa kwenye mawazo bado utahukumiwa kama ni mchafu wa ngono. Kwa hiyo dhambi ya tamaa. Kuna kutazama picha za ngono, zote hizo ni dhambi za ngono, lakini uchafu wa ngono, ngono chafu. Kutazama picha za ngono, mikanda ya ngono, manyimbo ambayo anatazama ili aweze kuamsha hisia, hapana. Na kuna dhambi nyingine ya mwanaume anamimina nje ya mwili wa mwanamke. Amen. Tumeelewa jameni? Amini kanisa. Zote hizo ni dhambi na watu walifukuzwa kwenye ukumbi wa hukumu. Mungu aliwakataa, ni wachafu, walikutikana na doa katika magauni yao wokovu. Amen. Kuna dhambi nyingine inafanyika, uzinzi kwa njia ya mtandao, ngono ya mtandao. Mtu mwingine yuko Dar es Salaam, mtu mwingine yuko Kibaha. Msichana anavua nguo, anapiga picha. Akishapiga picha anamtumia kijana. Akitazama ile picha anasema Mungu utukuzwe. Tuongee wote. Akitazama ile picha anamwimbia Mungu tukufu. Mungu anasifiwa. Mungu anainuliwa. Akitazama ile picha anafanya nini? Abe, tuongee wote. Asante. Anafanya uzinzi kabisa, anazini, sio? Na kuna hiyo ni moja, lakini kuna uzinzi mwingine kwa ajili ya mtandao na unafanyika sana. Msichana, siku hizi kuna video call, si ndio? Mtu anaweza kaa kokote na tukaonana. Huyo anakuwa yuko wazi, yuko Kinondoni ama yuko hata Morogoro ama yuko hata Ulaya, mwingine yuko Afrika. Yule kule hana nguo na huyu huko hana nguo, halafu akivua wanaanza kutazamana. Wanafanya uzinzi kwa kutazamana, watafanya wanachofanya, watafanya wanachofanya. Zote hizo mtu anasema mimi sijawahi kufanya zinaa. Mungu ananihukumuje kama mimi ni mzinzi? Mimi sijawahi kulala na mtu kabisa. Mlilala kwenye mtandao. Mungu alisaidie kanisa. Bwana asifiwe sana. Dhambi nyingine ya ngono ni dhambi ya kufanya masturbation, kujichua. Wanaume wanafanya masturbation, wanawake wanafanya masturbation. Mungu atusaidie sana. Siku moja nilikuwa nimetoka nikaenda mahali fulani kujitenga kwenye maombi, nisipataji. Wakati nimefika pale nilikuwa na maombi, nimemaliza maombi, nakumbuka ilikuwa kama siku tatu. Siku ya tatu nataka kuondoka kurudi nyumbani. Asubuhi saa 11 Roho Mtakatifu ananiambia usiondoke hapa. Utafanya maombi kutakasa hapa. Hapa ulipokuwa naona taibu kuwataja. Lakini alitaja kundi fulani la watu wanaoaminika kama wacha Mungu, viongozi. Akasema wanatokaga mjini wanakujaga mahali hapa kufanya masturbation. Mungu atuhurumie sana. Nyumbani wazazi hawajui ama mke hajui, anatoka anasafiri anaenda mahali fulani, anasema mimi sienda kulala na mtu, anasikia anatoshelezwa anapofanya masturbation.
Alihurumia kanisa lake sana, yani sana. Amen, amen. Tufungue maandiko machache. Sasa mimi naenda haraka sababu nimeshabakiwa na muda mdogo. Mwanzo 38. Hapo nilitaka tuone habari ya kijana anaitwa Onan, naomba nisisome. Anaitwa Onan, alikuwa ameambiwa azalishe uzao. Yeye badala ya kusema azalishe uzao akaamua kumwaga chini, na Mungu akakasirika akamuua. Kwa nini? Kwa sababu mbegu ya mtu ni mtu, mbegu ni mtu, niseme hivyo. Amen. Mungu alimwambia Yeremia, nalikujua kabla sijakutunga kwenye matumbo ya mama yako. Kwa mtu ni mtu kabla hajaingia kwenye tumbo la mama. Amen. Amen. Akifa yule, yule ni binadamu. Dhambi nyingine inahusisha ndoa ni kuishi na mke ama mume bila kumaliza mahali. Nimeona niseme kumaliza, maana nisema kulipa, mtu anaweza kalipa akabakisha 10,000, akabakisha 2,000. Ikiwa unakaa na mke haujamlipia mahali, pambana ulipe mahali kabla hujaondoka hapa.
Amen.
Amen. Wakristo, Bwana asifiwe. Tunaotafuta kwenda mbinguni, Bwana asifiwe. Njia ile nyembamba iendayo uzimani. Amen. Kalipe mahali unadaiwa chochote, kalipe mahali fulani. Mtu aliniambia mimi sina uwezo kabisa kiuchumi. Ikiwa ni kweli hauna uwezo kiuchumi, hata uwezo wa kwenda ukapige magoti kwa ile familia kwamba jamani, naomba, yani ukaenda ukazungumza na uwezo na wenyewe hauna. Tatizo watu wengi, wanadamu wengi ndani ya mioyo tuna kiburi. Kiburi ndio kinachotupoza. Watu wengi sio wanyenyekevu. Ndio maana Mungu akiongea jambo mwanadamu akosi sababu ya kumwambia Mungu ni kama that's not right. Atazaliwa tu sababu. Na ikiwa ni binti au mama umeolewa, haujalipiwa mahali, ongeza kiwango cha maombi. Amsha moyo wa huyo baba kwamba Mungu akiona bidii yako ya maombi ataugusa huu moyo. Imeandikwa, moyo wa mfalme uko katika mkono wa Bwana, aweza kugeuza kama anavyogeuza mfereji wa maji. Amen. Hakikisha unalipiwa mahali. Hakikisha unalipa mahali yote. Ni Kumbukumbu la Torati sura ya ngapi? 20. Asante. 22, Kumbukumbu la Torati sura 22 mstari wa 29. Anasema yule mtu mume aliyelala naye Na ampe baba yake yule kijana shekeli 50 za fedha, kisha na awe mkewe, kwa kuwa amemtweza, hana ruhusa ya kumwacha siku zake zote. Amen. Amen. Tunalipa mahali iliyotajwa na wazazi, halafu unakuwa na mke kihalali mbele ya Mungu. Amina jamani. Asante sana. Naomba niseme dhambi za ndoto. Dhambi za ndoto ni dhambi za roho. Nilikuwa nimeongea dhambi ya mwili ni mapambo ya uzuri. Dhambi za ndoto ni dhambi za roho. Roho yako inaweza kuchafuka kutokana na kile unachoota. Aina ya ndoto unazoota zinakuonyesha wewe unamilikiwa na ufalme upi. Ufalme upi unaokumiliki? Tuangalie kitabu cha Yuda. Yuda 1 mstari wa 8. Roho yako inaweza kuchafukaje? Yuda 1 mstari wa 8.
Biblia inasema kadhalika.
Kama una maiki tutashukuru kwa sababu
Yuda 1 mstari wa 8, Biblia inasema kadhalika na hawa katika kuota kwao huutia mwili wao uchafu, hukataa kutawaliwa na kuyatukana matukufu.
Bwana asifiwe. Anasema kadhalika na hawa nao katika kuota kwao, just a dream, kuota kwao hutia mwili uchafu. Mwili upi? Mwili wa roho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Hutia mwili uchafu. Mungu anahesabu huyu mtu amekataa kwa chini ya utawala wangu. Anasema wanakataa kutawaliwa, roho imekataa kutawalika. Na mwisho Mungu anasema anatukana matukufu. Roho ya mtu inaweza chafuka kwa njia ya ndoto. Ndoto peke yake inakuzuilia uzima wa milele. Ukilala unaota nini? Ukilala unaota unafanya zinaa, sherati na wanaume ama na wanawake, ama wanawake kwa wanawake, wengine wanaume kwa wanaume, wengine unawajua, wengine hauwajui. Mwingine anasikia ninahisi, ninahisi, yani anakuwa katika ndoto yake anahisi anafanya usherati. Ikiwa una ndoto za aina hiyo, tafuta msaada wa Mungu kabla hujaacha kupumua. Amen. Amen. Mambo ya Walawi 17:7.
Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 17 na mstari wa 7, Biblia inasema wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao huwafuata ili wafanye uasherati nao.
Wala watatoa sadaka kwa wale majini ambao huwafuata ili wafanye uasherati nao. Maana yake kama unalala unafanya unaota unafanya tendo la ndoa, unafanya ngono katika ndoto, inawezekana ni majini yanafanya uasherati na wewe. Lakini pia Mkristo anapokuwa na ana nguvu kidogo ya Mungu, anapokuwa na ni kama ugali uliopoa. Hata mchawi jirani yako anaweza akawa anakuja analala na wewe usiku, na wewe utaona katika ndoto anafika na kupush, alafu anakuchafua. Asubuhi ukiamka unampelekea na kipeperushi, Bwana asifiwe, okoka. Mungu atusaidie. Amen. Amen. Wachawi wana hiyo tabia pia. Anakuja usiku anakuchafua tu, wewe utaiona katika ndoto. Wakati mwingine ni majini, mengine anatoka makaburini, mengine wapi. Na niseme hivi, wakati unaota unafanya, wakati unaota ndoto unafanya ngono, ndipo wakati unapoteza neema ya Mungu iliyokuwa ndani yako. Yaani kile kitendo kina tabia, unatoa, sio? Unatoa na kuna kitu kinaingia. Kile unachokitoa ni wakati neema ya Mungu Iliyokuwa ndani yako. Kila mtu ana neema amepewa na Mungu, ana kitu, nitumie lugha hiyo labda, ambacho kitamsaidia kuishi duniani. Kuna wengine amepewa neema ya kusikika tu, atakula kwa kusikika, atakula na kwa kipawa fulani, kwa huduma yake. Mwingine anaimba, mwingine anafanya nini, mwingine ana kibali. Yaani kitendo cha hata kama hajaongea neno, kile kitendo cha kuwepo tu mahali watu wanasikia kubarikiwa. Mungu akubariki. Unasikia kuwa naye ni Mungu amemfanya hivyo. Bwana asifiwe. Wakati unaota hizo ndoto ndio wakati unaibiwa. Unaibiwa, unaibiwa, unaibiwa kwa sababu si unatoa. Ukishatoa si kuna vitu vinatoka, si na wewe unapokea. Mungu alisaidie kanisa lake. Amen.
Amen.
Amen. Kuota ndoto huko kwenye vikao visivyoeleweka. Visivyoeleweka. Ni bora hapo wote huko kwenye kikao cha kanisa kinaeleweka, sio? Niko kwenye vikao na watu nisiowajua, havieleweki. Mwingine anasema naota ndoto niko juu ya mti, halafu pale juu ya mti ninaongea na nyani. Mwingine anaota ndoto wanapaa, wanakimbia milimani huko sijui. Anaota ndoto yuko kwenye makorongo. Anaota ndoto sijui anafukuzwa na mang'ombe. Anaota ndoto ambazo kuna aina za ndoto ambazo Mkristo hatakiwi kuota. Roho yako unapolala usingizi inalalaga wapi? Amen. Tunahitaji kuongeza kiwango cha maombi. Utakuwa upande wangu, sema kwa siku, kwa kadri unavyozidi kuomba sana utakuja kugundua ndoto fulani huwa zinakufa. Kwa kadri unavyomkaribia Mungu, yeye ni moto. Kuna vipepo fulani vyenyewe havihitaji kusema toka. Kitendo cha kuwa katikati ya mwanga, giza automatic lazima liende. Si ndio? Mtu mmoja, mchungaji wangu, napenda kutumia mfano huu. Ukichukua ugali, sima, ugali wa moto ukauweka hapa. Hapa hatuoni nzi hata mmoja, sio? Ugali wala hamna sisimizi wala mende hapa hawapo. Lakini ugali wa moto ukiuweka hapo kikaa, mfano labda kulikuwa na nzi na sisimizi hapa, hawawezi kuja sisimizi kwenye ugali wa moto. Ugali ukipoa tu, mende utawakuta, sio? Sisimizi je? Hata tandu ni kwamba utamkuta sikia anajaribu kula. Ndivyo Mkristo anavyopoa kiroho. Kila aina ya mdudu, pepo anayeweza kukaa anakaa. Akiona pazuri anataka kuita na jirani yake wanakaa. Ndio mtu anakuwa na moyo mbaya. Mkristo ana moyo mbaya ndani ya kanisa. Ana roho mbaya, ana chuki, ni mchoyo, ana hasira. Ukimwambia yani kitu kidogo sio, yes, kitu kidogo, hana moyo safi. Mungu atusaidie. Dhambi za uaminifu. Labda niongee tu neno moja hapa. Nimetembea na daira nyingine. Uaminifu mfano vitu vidogo. Usichukue kitu cha mtu bila ridhaa ya mwenye kitu. Wapendwa, Bwana asifiwe.
Amen.
Usikute maji yamekuja hapa kanisani yamekaa, ukasema hii ni nyumba ya Mungu, hii nimebarikiwa, ukachukua ukaanza ku. Ni kweli hatutakukamata, lakini hayakuwa yako. Amen. Amen. Usikute Biblia imekaa hapa, halafu umejikusikia umetoka huko nyumbani, nimekuja kanisani nije niombe, ukakuta Biblia imekaa hapa, imekaa tu, ukasema wacha nichukue Biblia nianze kujisomea. Ni kweli umesoma maneno ya Mungu, Bwana, umesoma, umeomba na kuomba, umebubujika neno la Mungu, lakini the Bible was not yours. Tafuta ridhaa ya mwenye mali akwambie chukua. Ikitokea mwenye mali saa hiyo hayupo na unahitaji sana, ukisha kusoma mfuate Israeli, mwambie nilienda kanisani na nimesoma Biblia yako, please nisamehe kwa sababu sikukuomba. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Tunaelewana?
Amen.
Amina, watumishi wa Bwana.
Haleluya, haleluya. Dhambi za uaminifu. Uaminifu ni mpana sana. Uaminifu katika change, uaminifu katika muda, wachelewaji wa ibada. Kuchelewa ibada ni dhambi ya kukosa uaminifu. Tukisema tutakutana saa 1:01, hakikisha saa 1:01 uko pale. Ikitokea umeshindwa, basi lile kundi ambalo mliagana wote waambie, ombe radhi. Jamani, tulisema tutakutana saa 1:10, mimi nimekuja saa 2 kamili, naomba radhi, nilikutana foleni njiani. Bwana asifiwe sana. Dhambi za uaminifu. Mungu ni mwaminifu. Nyinyi mnaonaje Mungu alivyo mwaminifu? Alishawahi ahidi kitu asifanye? Na kama hatofanya, Mungu anakuambia kwa nini sijafanya? Vinginevyo hujaenda kuuliza. Sio? Yeye ni anataka sasa mtakuwa watakatifu kama mimi, sio kiwango kidogo. Kama mimi, kama mimi, kama yeye, sio kama mchungaji Josia, sio kama mchungaji pale. Kiwango cha Mungu cha haki na utauwa anachokitaka unadhani kikoje? Tutakuwa watakatifu kama yeye, sio kazi ndogo. Dhambi za uaminifu. Umeahidi kanisa ABC International Church mtanunua bati. Masikini ukajiondokea ukaenda mtakuja International Church, ukafika ukaahidi mfuko mmoja wa simenti, ukatoka ukaenda Israeli International Church, ukafika pale halafu ukajiunga na kikundi cha kwaya, nasema naenda mbinguni. Uaminifu. Niliwaambia siku moja wakati nimetoka kwenye maombi, niko njiani narudi, nimechoka, niko kwenye treni narudi, halafu Mungu ananiambia Doreen, unadaiwa dhambi ya feedback. Nikasema feedback. Akaniletea kuna mtu fulani kwa atakuwa nirudishe mrejesho. Feedback ni mrejesho. Unaona kilivyo sahihi rahisi. Labda nasema hivi, natolea mfano kwamba labda Pastor Ambrose nita kitu fulani 1 2 3 4, nasema sawa, kesho nitakurudia, ni maana nitakurudia kwa ajili ya 1 2 3, halafu kesho inakuwa kesho, kesho inakuwa kesho, sijawahi kurudi kusema imekuwaje, nimeweza wapi, nimekwama wapi, imekuwaje. Ndani ya moyo huu kitendo changu cha mimi kutokurudi, ndani ya moyo wake kuna gap bado, kila siku kiuliza kinaongezeka, kimzigo kinaongezeka. Atarudi lini? Hatakuja nini? Kilitokea nini? Amekwama wapi? Wewe huko nimemuona Bwana, huna habari. Mungu atusaidie. Ndio maana Roho Mtakatifu anatakiwa kuwa rafiki wa karibu. Atakwambia nguo uliyovaa toa. Sio lazima ibane, nyingine inaweza kaa kubwa. Mchungaji ni shahidi, mimi nimechoma nguo. Nimechoma na kuchoma. Na mimi nilivyo, thamani ya Mungu ndani yangu wasijali, hata kama kitu kina thamani ya hela nyingi kwa kiwango gani. Akishaniambia tu baba, kitu fulani Doreen sikipendi, toa. Na yeye ananijua. Naambia baba no problem, tena natoa sahihi. Hata kama ilikuwa ni milioni. Natia kiberiti. Tunaambia baba umefurahi? Yes. Right. Tunaendelea. Bwana asifiwe. Uaminifu. Uaminifu katika ndoa. Una mambo ambayo unafanya mke wako hajui. Kuna mambo ambayo unafanya mume wako hajui. Unaweza kwama mahali. Hakikisha mke wako anakujua. Hakikisha mume wako anakujua. Amen. Amen. Uaminifu katika ahadi, katika vitu vingi ambavyo tunafanya, uaminifu. Mungu anatafuta uaminifu.
Niongee eneo moja alafu niishie hapa, ila siwezi kumaliza, bado yako mambo mengi. Kuna dhambi za mapato, kile unachopata kile kinaweza kukosesha. Amen. Mchungaji alikuwa ananiambia anataka tukuongezee mstari moja. Naomba tuangalie kitabu cha Kumbukumbu la Torati 23:24. Uaminifu. 24, soma tena 25.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 23 mstari wa 23 mpaka 25. Biblia inasema, yaliyotoka midomoni mwako yashike kuyafanya.
Hapana. Kumbukumbu la Torati sura ya 23, 24 na 25.
Uingiapo katika shamba la mizabibu la jirani yako, utaweza kula zabibu za kukushibisha kama upendavyo, ila usitie katika chombo chako.
Bwana asifiwe sana. Uaminifu. Jamani, naomba mama fulani, naomba nichukue, naomba nivunje mgagi kwenye shamba lako. Umesema mgagi, ukiingia unatoka na mzigo kwa sababu ni mpendwa mwenzio. Anaweza nyamaza ama anaweza kaa hajajua kabisa hiyo migagi iliyozidi. Anasema ukiingia kwenye shamba la jirani yako kula, sasa amekuruhusu. Kama mlipatana kula wewe ukitoka usibebe, kama ukupewa ubebe. Amen. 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 Mtu anasema jamani, kuna box la peni pale, ziko nyingi. Sasa jamani, jamani, naomba peni moja. Anasema akachukue, kwa sababu amezikuta ziko 10, anaenda anachukua mbili. Sasa ziko nyingi hapa. Na hawatoka wakuulize wala hata wajuu. Ile ya pili ile. Si mali yako, wewe si mwaminifu. Mstari wa 25 anasema uingiapo katika mmea wa jirani yako waweza kuyapura masuke kwa mkono wako, ila usisogeze mundu katika mmea wa jirani yako. Uaminifu katika mali ya mtu mwingine. Hujawahi kuona mtu umekamata huko amekamata, labda kulisema nimekamata glass yangu huku nimekamata glass ya Mary, halafu napita mahali ambako natakiwa nilinde zisibomoke, anaelekezea upande wapi? Anaelekezea kwa Mary ibomoke ya huku hii ipone, sio? Bwana asifiwe sana. Uaminifu katika mali ya mtu. Mtu anaweza kwa watu wanawekeza vitu, anakuja anawekeza kwako vitu, vyombo, magodoro na mengineyo, halafu akishaenda kwao mkoani, wewe unafanya lile godoro la kwako la kulali. Jamani, alisema ulalie, alisema niwekee, alisema niwekee. You are not faithful. Mtu amewekeza jiko la gesi nyumbani kwako. Asubuhi tunaondoka sasa kuna baridi, haumeishiwa gesi, yeye hayupo. Unasema ngoja tupashe maji kidogo, kikombe kimoja tu. Nimpe mtoto apashe tumbo tuondoke. Hapana, ile gesi si yako. Wewe si mwaminifu. Mtafute umuombe. Akikwambia chukua, sawa. Akikwambia staki, iache. Amen. Na ikitokea umechukua hayupo, ulibanwa sana, basi baada ya kuchukua hakikisha mtafute, mwambie nalifanya hivi na hivi, nisamee, nilifanya bila ruhusa yako. Bwana asifiwe sana. Uaminifu. Mungu anatafuta mtu mwaminifu, mfanyakazi mwaminifu ofisini. Nilikuwa nafanya kazi, nimefanya kazi zaidi ya miaka 10, ndipo Mungu aliponiambia acha, nakupa kazi nyingine ya kufanya, na kazi yenyewe ndio hii. Wakati nafanya kazi, nakumbuka nilikuwa nachelewa sana kazini kwa sababu mimi nilikuwa ndio mkubwa wa ofisi ile.
Kwa nilikuwa na siku natoka kazi, ofisi inafunguliwa saa 2 kamili, kazi tunaanza. Sio inafunguliwa. Siku natoka nyumbani saa 2:30. Halafu ikifika saa 10 kasoro saa 9 naangalia, nasema leo ngoja niwahi ibada. Naondoka ofisini, naingia late, natoka kabla ya muda. Siku hiyo nikalala nyumbani kwangu, nikaota ndoto. Nikaota ndoto mimi huyo nimeenda pale, nimefika mbinguni. Kufika pale nikaenda mahali, nikaelekea, nikapelekwa uelekeo, ambao ule uelekeo nilikuta nyumba yangu. Nikaingia kwenye ile nyumba nilikuta certificates, niseme nini? Vyeti vya ile pongezi. Yaani vile ulivyoshinda, vile ulishinda uaminifu, ulishinda hivi, ulishinda utumishi, ulishinda nini. Nilipokuta vile vyeti, ni wakati nimekuta vile vyeti, kimojawapo nilikosa vyeti viwili katika vile vilivyokuwemo. Vyeti viwili nikakosa. Nikiwa pale nikaambiwa umekosa cheti hiki kwa sababu ya uchelewaji kazini. Nikasema, Mungu, kwani kazini umeniajiri wewe? Sasa nimeniajiri mtu. Akasema nimekuajiri mtu, lakini nimesema nini kwenye Biblia? Amen. Mungu atusaidie uaminifu. Mungu atusaidie. Niongee neno moja la uaminifu tu, amie maneno mengine. Yako mengi, kuongea kila kitu ni neema ya Mungu. Uaminifu katika usemi ni kikwazo sana kwa walokole wengi, wanadamu. Uaminifu katika usemi. Kuna watu wana udhaifu katika usemi. Wako watu ambao hupunguza maneno, na wako watu ambao huongeza maneno. Lakini wako watu hatari zaidi, hapunguzi wala ongezi, anatafuta cha kwake. Yaani hasemi kabisa kile kilichokuwepo, anabuni tu. Watu watatu wenye udhaifu katika uaminifu kwenye usemi. Yuko anayepunguza neno, na akipunguza neno anabadilisha maana, sio? Mfano, niendelee kumtolea mfano, sio? Mfano, nimetoka nimeenda kwa Israeli. Namwambia Israeli, nina shida ya shilingi 100,000, na nimemkuta kwenye mkono wake amekamata 500,000, sio? Halafu namwambia naomba, na shida sana ya 100,000, kuna watu hakuna chakula nyumbani. Halafu Ambrose ananiambia hivi, sorry, Israel ananiambia hivi kwamba oh mama, ningekupa hii 100,000, lakini hii 500,000 niliyoishika watoto wangu wamefukuzwa ada shule, si unawaona, ndio nimeipata. Kwa hiyo hata 100 hii yote, yani saizi hapa ndio nainuka kupeleka shule. Kwa hiyo tafadhali Mungu akutengenezee njia nyingi. Umesikia alivyoongea Israel? Si umemwelewa? Si tumemwelewa? Tuongee wote. Si ndio? Alafu mimi natoka naenda kwa Mary, nafika naambia Mary, Israeli ameninyima, nimemkuta amekamata 500,000, nimemwomba 100,000 tu, hajanipa. Hajakujipa, amekwambiaje? Ameniambia eti zina matumizi au hajanipa. Naishia tu hapa, hajani. Huyu hata ni kweli Israeli alinipa, hakunipa? Hakunipa, sio? Lakini nikisema kwa huyu kwamba Israeli hajanipa, nimesema uongo, nimesema ukweli? Tuongee kweli. Hajanipa jamani. Alinipa, hakunipa? Hajanipa. Nimeenda kwa Mary, Mary ananiuliza vipi umepata hela? Mnamwambia sijapata. Israeli hajakupa. Naambia hajanipa. Nimesema uongo, nimesema ukweli? Lakini hiyo taarifa ikiingia kwa huyu moyoni, unaiona inaleta sura gani?
Inapwaya na inaleta tafsiri ya huyu kwamba mchoyo. Kilichosababisha hii tafsiri, nimepunguza. Kama ningesema ukweli kwamba hajanipa, lakini alisema ni hela ya kupeleka watoto shule, hata huyu angesema kwamba oh, kumbe hebu tuombe Mungu alete mlango. Maana yake mlango wa Israeli haukuwa wenyewe, tutafute mwingine. Maana yake hapa anachotengeneza tunaanza kulaumu walokole, bwana wa siku hizi hakuna upendo, hatujaliani, hatuthaminiani. Kupunguza maneno. Kupunguza maneno kunaleta tafsiri mbaya. Watu wanagombana, watu wanapigana, watu wanafarakana, watu wanachukiana. We kama ungesema kwa upana wake, mbona hakuna ugomvi hapo? Hakuna ugomvi kabisa. Hasa labda mfano hata kanisani, labda Israel sasa ni shemasi, anainuka anasema, anaambia Mary, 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 usikae hapa, hiki kiti ni cha mtu asiyejiweza kilivyodesigniwa. Wewe kwa kuwa Mungu, kwa kuwa hauna ulemavu, wewe kaa pale. Halafu sasa huyu akitoka naenda kumwambia mwingine, anamuuliza Israel, anamuuliza wewe, kwani una hamu hapo kwenye kiti? Ah, shemasi ameniambia nitoke. Jamani, ni kweli shemasi amekwambia toka hapa ukae hapa, lakini ameongea katika lugha ya hila. Mbona unasema tu ameniambia nitoke? Kwa nini usiongee kwamba hiki kiti ni cha walemavu? Mimi sio mlemavu, mimi natakiwa nikae pale, wenzio waelewe wasijikwae. Bwana asifiwe. Mungu anasema yeye apandaye mbegu ya chuki na fitina kwa jirani yake atajibia. Unaona sasa watu wanapoanza kuchukia Shemasi Israel ndani ya kanisa, si ndio? Mary sana rafiki. Sasa amemwambia rafiki yake, ameniambia nitoke. Na yule rafiki ana rafiki, ana rafiki, ana rafiki. Ndani ya kanisa kunatokea timu Mary na timu Israel. Watu hawataki kutii Shemasi. Shemasi hapo mchungaji, Mungu nakosea wapi? Kumbe hakusema ukweli Mary, kwa nini alimuondoa mahali pale? Mungu atusaidie sana. Mungu asaidie Wakristo.
Amen.
Na hiyo inaonyesha huyu tuliyetolea mfano wa Mary, ndani yake ana kiburi, ndani yake ana hila. Si ndio? Mungu atusaidie uaminifu katika usemi. Lakini pia kuna watu wana tatizo la kuongeza maneno. Mfano, labda mfano, jana tumetangaziwa hapa tunakuja mkesha na asubuhi tuna semina, si ndio? Anasema mchungaji ametangaza au mkurugenzi wa ile nini, Yesu yuko tayari jiandae, something like that. Amesema tumkesha hivyo, tukutane kwenye mkesha. Sawa, saa ngapi hivyo? Halafu si tangazo limetoka, halafu mimi natoka naenda kuambia wale ambao naenda sasa kuambia watu, we fulani wamesema kwamba kesho kila mtu lazima aweko kwenye mkesha. Tangazo lilitolewa kuja kwenye mkesha kuhimiza, tumehimizwa. Tunatamani kila mtu awepo, kila mtu awepo, hakikisha uje, hakikisha tafadhali, ni muhimu. Sawa. Halafu sasa mimi natoka nasema wamesema twende kwenye mkesha. Labda yule ambaye hakusikia tangazo alikuwa offline, kasimu kake kameharibika, sasa sanategemea ya mdomo. Halafu mnene, halafu mimi naenda kwa Mary, naambia Mary, wamesema kila kesho lazima mtu asikose kwenye mkesha. Alafu naongezea, amesema mtu akikosa kwenye mkesha anatolewa kwenye grupu. Jamani, kweli tangazo lilisema hivyo? Mtu kesho mkikutana anaanza kupiga magoti kwa Madam Sara, jamani mimi usinitoe kwenye grupu, usinitoe kwenye grupu. Anauliza kwenye grupu gani? Mbona Mela ameniambia. Nasema wewe amekwambia sikusema hivyo. Hilo la kuhimiza kuja ni kweli nilisema. Hilo la kutoa kwenye grupu sikusema. Anaongeza maneno. Anaamsha hisia za chuki na magomvi na mashindano. Mwingine anasema, mchungaji anasema Jumapili ibada. Hapa tuna utaratibu kusoma Biblia ni lazima. Usiposoma Biblia unasomea nje, alafu utaingia kwenye ibada.
Anajaribu kutuhamasisha tuone umuhimu wa neno la Mungu. Halafu mtu wa kuongeza maana anasema mchungaji amesema usiposoma Biblia utakaa nje, na ukikaa nje, utakapokaa nje kama utarudia tena mara mbili anakufukuza na ushirika. Unafanya nini hapo hujasoma mara mbili? Si unajifukuza mwenyewe? Unasubiri ujifukuze mbele ya watu. Sasa mtu akijifukuza sasa kufuatilia, we fulani, mbona hatukuoni? Hamnioni kitu gani? Si mlinifukuza. Wewe umenifukuza wapi mtumishi wa Mungu? Mbona fulani aliniambia? Jameni, Bwana asifiwe. Dhaifu katika usemi. Lakini watu ambao huzalisha, yeye haongezi wala hapunguzi. Yeye anatengeneza, anazalisha tu, hakipo kabisa. Mpaka ukisikia unasema, hey, ama kweli. Anazalisha tu, anazalisha kile ambacho hakipo. Uaminifu. Mungu alisaidie kanisa lake. Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Amen, amen. Ningeendelea kwenye dhambi, bado zipo, lakini naweza kukabidhi maiki kidogo, alafu nitarudi kidogo dakika mbili tatu, tuendelee na toba. Amen. Kwa nini watu wanaenda kuzimu? Ni kwa sababu ya dhambi ya mwili, ya roho, ya nafsi. Dhambi ya roho, ndoto yako. Mwili, mwonekano wako. Nafsi yako, matendo yote ya mwili. Yanasema nini? Yanatoka moyoni, sio? Katika moyo yanatoka mawazo mabaya, fitina, uzushi, husuda, ulevi, wivu, ulafi, uchawi, yote yanakaa moyo. Amen. Amen. Tunampigia Yesu makofi.
Kikundi cha Waabuduo, karibu.